Hebu basi.
Nilikopo najua nataka nione mzigo unaelekea wapi. Kumbe hapa ndio umefika hapa, si ndio? Kwa hiyo wewe ule mzigo ndio umeuleta hapa, si ndio? Sasa nataka kujua mwanzo mpaka mwisho. Kumbe nyinyi ndio mnaoshawishi mwanangu afanye mambo ya ajabu haya, si ndio?
Adija, sogea huko mwanangu.
Tena wewe tulia.
Nike chini.
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini wewe?
Ngoja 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 mama mwache.
Wewe unaongea nini wewe?
Mwache mama, mwache. Mwache.
Ulifikiri mimi nafurahi matendo yako unaofanya?
Mwache, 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 mwache mama. Mwache mama.
Eh?
Mwache mama na pete leo utakuja kumvunja.
Au unaona kwa sababu nimepoa?
Mwache, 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 mwache. Se. Mwanangu Juma umeshafika huko. Madija, naomba tupige story kidogo.
Tuache kaka, tuna mambo yetu binafsi.
Mna mambo gani bwana? Eti.
Huyu kaka vipi jamani?
Ah.
Wewe unamuelewa?
Sinamjua.
Ndio.
Namjua wewe.
Ndio.
Ah.
Ni yeye.
Huyu ndo Adija.
Madija.
Hapa.
We kaka, ukinikuta katika mambo yangu naomba uniache kama nilivyo. Sitakagi shobo.
Mama hapa mimi ndo nilikuwa
Takishobo vipi?
Oya mamkwe, Adija, nimekuja na mzigo.
mdogo eh? Hebu subiri kwanza bwana. Mama hapa si ndo nilikuwa mdogo pale?
Ndiyo, si unaona.
Ndio. Hapo kumbe nilikuwa pambe toka bado mdogo.
Nimekuja na hati mamkwe hii. Nimekuja na hati.
Adija bwana.
Embu.
Nimekuja na mzigo hapa hii.
Embu.
Kumbe ndo ulikuwa unaleta huku mwanangu.
Embu tu.
Hebu basi.
Nilikopo najua nataka nione mzigo unaelekea wapi. Kumbe hapa ndio umefika hapa, si ndio? Kwa hiyo wewe ule mzigo ndio umeuleta hapa, si ndio? Sasa nataka kujua mwanzo mpaka mwisho. Kumbe nyinyi ndio mnaoshawishi mwanangu afanye mambo ya ajabu haya, si ndio?
Adija, sogea huko mwanangu. Sogea.
Naombeni majibu yenu.
Kwani
Sicheki, nataka jibu.
umekuja naye?
Aka.
Hizo ni hati.
Hizi hati. Oh, mbea ushamwambia huko.
Kwa hiyo wewe hawa ndio walokushawishi, si ndio? Nimetoka toka kule nikopo nakufuatilia afu nijue mzigo unaelekea wapi. Kumbe hawa simbilisi ndio wamekushawishi wewe, unakuja unataka kuuza nyumba yenu kwa sababu ya watu, si ndio? Sasa unataka mimi nikufanyeje? Sinaongea na wewe, unataka nikufanyeje? Unataka mimi nikufanyie nini Juma? Ongea, unataka nikufanyie nini?
Pole ba mapanga bwana.
Haya mapanga afu uko nyumbani
Unataka tugawane majengo ya serikali mimi, si ndio?
Ngoja Mama Latifa, hilo panga liweko chini.
Yaani kanya
Hilo panga tafadhali liweko chini.
uko nyumbani kwangu alafu.
Eh? Unataka tugawane majengo ya serikali?
huyu mapanga sumu.
Panga wewe.
Panga liweko chini hilo.
Acha hapo chini afu uende na mama yako.
Tena wewe tulia.
Nike chini nini wewe? Nike chini nini?
Nataka jibu moja.
Weka. Mimi nitamng'ata mama yako. Hilo panga.
Wewe tukushike simu mko.
Hebu mpe mwandishi wa habari tushike, maana mambo
Nini mlichokuwa mnafanya?
Tushikie.
yenyewe yashakuwa pambe hapa.
Tena endo usiongee kabisa wewe. Tena endo usiongee. Tena endo usiongee. Naharibu hali ya hewa sasa hivi hapa.
Unatusababishia matatizo.
Baba naongea naye bwana wewe unamweza
Naharibu hali ya hewa sasa hivi.
Afu mama si tulishamfukuza.
mamangu.
Kwani mwandishi ulikuwa unasemaje?
Mimi hapa nilipokuja nilikuwa ngoja kwanza ongee tu mama.
Nilikuwa nakusikiliza, si uniambia unataka kutuongee.
Hapana, ngoja tu aongee mama kwanza ambaye ameshafika Mama Latifa.
Haya.
Juma, nini ulicholeta?
Basi dokumenti zile hati zile.
Mama ndo kashafika sasa nakuuliza. Kwa hiyo hawa ndo waliokutuma?
Hao ndio walokutuma, si ndio?
Ndio.
Ndio wamekutuma.
Wewe acha uongo.
Hati uwaletee.
We.
Uongo nini? Kwa mimi niko wapi hapa?
Ana panga.
Ah, msikanane.
Uongo nini? Kwani uongo?
Wewe Juma, wewe Adija, si ndio umemtuma Juma aje kuiba hati?
We.
Kwa mimi niko wapi hapa? Mimi niko wapi hapa?
Wewe.
Si nipo kwenu? Basi nenda kwingine.
Nimekutuma?
Hizi hapa chukua basi.
Mimi sijakutuma.
Nikupa panga.
We.
Ah, ndo amenituma mama.
Sasa naomba huo mzigo.
Mama mzigo stoi.
Naomba huo mzigo.
Stoi. Teteza hapo mama, kusema kuja kwako.
Mama Adija. Mama Adija.
Onga naye mtu mwenzako unaogopa nini mtenetete hapo?
Hivi Mama Adija ni mwanamke gani usiokuwa na uchungu? Hivi Mama Adija wewe kweli kumshawishi Juma auze nyumba yao kweli? Eh? Alafu Juma akishauza nyumba, hivi mna thamani ya Juma nyinyi? Pasipokuwa na kitu chake mnachokitaka. Adija una mapendo na Juma kweli wewe? Ungekuwa na upenzi naye kweli ungemshawishi Juma auze nyumba yao? Huo mzigo wangu haukuhusu.
Au kuhusu sasa nilikuwa bora lile lilikuwa limeondoka ili niongee kwa kujitanua. Hivi kunijia na panga ulitania ndo nitakuogopa sana.
Sasa wewe unapofikiri umetupa lile pango, nafikiri mwenyewe nakuogopa. Au unataka nikusogelee? Ufikiri mimi nakuogopa?
Ana meno makali.
Mimi jeshi la mtu mmoja, mimi siogopi mtu yoyote. Labda nikwambie. Kama upumbavu wenu mnafanya tu kumshawishi mwanangu, mimi naharibu hapa sasa hivi. Wewe baada ya kukaa kumshawishi huyu hapa wafanye maendeleo na mume wake, wewe ndo unamharibu mwanao aje kuuza nyumba kweli? Mjukuu wako analisi nini?
Hadija tu umemshawishi.
Eh?
Hadija mwenyewe hatajamshawishi.
Yaani katika wanawake ambaye huna akili ni wewe.
Mwanangu huyu.
Mwanako kafanya nini? Mjinga kweli mwanamke usiokuwa na akili ya maendeleo wewe. Wewe ndio kumshawishi Juma auze nyumba wewe. Mwanao analisi nini wewe? Wewe hujazaa na Juma wewe. Wewe hujazaa na Juma wewe.
Sishikilie.
Kwa Juma mwenyewe.
Ila sasa mimi nimekuja kisafi tu. Maamuzi yangu ni yale yale. Wewe mzigo si ndio umeshaamua kuwaletea. Mimi kiroho baridi, mimi naondoka. Ila kuanzia leo natamka mbele ya Hadija na mama Hadija. Kuanzia leo mimi sio mama yako tena duniani mpaka hela.
Hata mimi ni mama.
Kuanzia leo mimi naye sina radhi na wewe. Mama yako kuanzia leo Hadija mlezi wako huyu hapa.
Hata Hadija si mama, Hadija si mamangu.
Ehe, basi natosha. Mwandishi, mimi naomba niende.
Ngoja kwanza mama Latifa. Sasa kwa nini umekuja na panga hivi?
Mimi nataka tu nione huo mzigo unaelekea wapi. Mimi ni yangu nikopo nataka nijue huo mzigo nani Juma kamshawishi, kumbe madhani nishajua ndo hawa. Kumbe ile juzi alokuja nyumbani kwangu kuja ile ni tekniki. Ina maana hawa wamepanga.
Ngoja kwanza muulize.
Sasa mimi sidili na hawa. Mimi nitajuana na huyu dogo.
Ngoja kwanza tumuulize Hadija, wewe ndio ulimtuma Juma afanye hiyo?
Msikanane sasa. Sasa umeona hawa?
Ataondoka tu.
Umewaona, unaona tunasema watu wanazuga eh?
Hao wanazuga, wanazuga, wanazuga.
Sawa, waendelee kuzuga.
Nini?
Ila mimi najua ipo siku hawa sio watu.
Kwa mimi niko wapi hapa?
Hawa sio watu.
Mimi napepewa leo.
Unapepewa eh? Vizuri sana baba.
Unaona hapo unapepewa, unapendwa.
Napendwa napepewa na mama kwangu.
Unapendwa, una mahaba, unavimba.
Navimba. Wakati
Unafikiri mama yako kweli amelizika kwa haya yanayoendelea hapa?
mama nitampoza kidogo tu. Sema mimi namweza atapewa mamangu Latifa namweza.
Atapewa tu, atapewa. Wateja pia nishapata bamkwe.
Fresh. Unge naye basi ondoke na mimi na mbangu kiba kufanya.
Wewe
Relax.
usione kama nimenyamaza, hapo usione nimenyamaza ukaona, yani ukachukulia kama unaniweza.
Relax.
Mimi mwenzako Nicholas kwenda jela Juma.
Yeye ataondoka mwenyewe.
Panga liko, panga liko, panga hapo.
Shalitupa. Ila ana meno makali huyo.
Namwambia mwanao kakane karibu kwa kazi anayo.
We. Hadija ana meno makali huyo. Anakata mpaka chupa la maji.
Hadija, jana nyinyi mlisema hamtaki Juma.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Unashangaa ni kwamba wewe unamtaka Juma au humtaki? Eh? Unamtaka au humtaki?
Aka.
Aka nini kwamba humtaki Juma? Mwambie basi Juma aondoke na mama yake.
Mwandishi, naomba mzigo wangu.
Mzigo wake gani?
Panga ile anataka.
Naomba mzigo wangu mimi nisepe.
Mambo ya panga ya nini sasa?
Naomba mzigo wangu nisepe. Siniletee habari zenu hapa.
Anataka panga lake.
Sitaki mtu anipande kichwani.
Kipa nakimbia hapa.
Usikimbie.
Nishakuacheni mzigo wenu, kaeni nao mzigo wenu. Mimi sina mtoto tena. Naomba mzigo wangu.
Anataka panga lake hapa afanye mambo yake. Ili panga Majuma uweze kalichukua tena kwa sababu saizi tayari una hasira na mtu akiwa na hasira anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo ili panga kidogo litakuwa ni hatari. Majuma usikasirike sana, haya ndo mambo yenyewe yale. Malezi uliolea mwanao, haya ndo matokeo yake.
Tena mwandishi, naweza nikakupiga na ili benchi sasa hivi. Habari zako toka mwanzo nishakwambia. Hizo habari zako za kuniambia mimi sijamlea Juma. Hivi ni mzazi gani ambaye hajamlea mtoto wake mpaka hapa alipofikia? Ina maana mimi matendo anayofanya Juma mimi nayo? Au ina maana mimi kuna mzazi gani anaopenda mwanao matendo yake anayofanya Juma mimi nafurahia? Tena naomba tusidharauliane.
Huo ukali itakuwa muonyeshe Juma kipindi anakuwa.
Huo ni ushenzi wa Juma. Huyu ni mpumbavu asiokuwa na akili. Tena kwa wenu wastaarabu kubwa tu wanapoongea. Siletee habari zenu mkaona mmeniweza sana.
Juma, hivi mama ndivyo alivyokulea hivi?
Na sio sasa hivi hapa.
Wewe Juma.
Eh?
Hivi mama ndo alikulea kwamba wago na kiburi kwake?
Ah, mimi sina kiburi bwana mpaka nila.
Akakwambia urudishe hati zake.
Ah, vipi wewe mwanetu? Mama kanila kwa madili mazuri tu, madili mema.
Maadili mema ya kuuza nyumba yake.
Kana ngapi wanauza nyumba za kwao?
Wewe unaongea nini wewe? Wewe unaongea nini wewe?
Ngoja mama mwache.
Wewe unaongea nini wewe?
Mwache mama, mwache. Mwache.
Ulifikiri mimi nafurahi matendo yako unaofanya?
Mwache mama. Mwache mama.
Eh?
Mwache mama na pete leo utakuja kumvunja.
Au unaona kwa sababu nimepoa?
Mwache. Mwache mwache. Mwache Juma kaa. Sivyo unaona mama kumbe hapendi unachokifanya.
Kwa napenda, sasa mimi nimeamua bwana.
Umeamua nini?
Sikuuza. Kwa nyumba si babangu. Kwani mtu kuuza nyumba mpaka mtu afariki ni mwanetu?
Sio afariki, mama hajalizika kwa sababu itabidi atolewe kwenye ile nyumba. Ataenda wapi?
Kwao, sikasema enda kwao Kigogo.
Na wewe kwenu wapi?
Kwetu mimi. Na nyumba mbili, nyumba nyingine ndio hapa nenda kuuza, nyingine ipo shamba kwa baba.
Na hii hapa kwangu atakuja kukaa nitafuta chumba cha nje.
Unasema Madija?
Mwandishi, mimi naomba niende.
Basi Mama Latifa naenda kwanza niongee nao, labda kuna vitu vingine vya siri vinaendelea sivijue.
Anaenda kufanya nini sasa? Au anaenda kwa mganga?
Naomba mzigo wangu.
Ili panga ni hatari ili mama.
Naomba mzigo wangu.
Ili panga ni hatari sana mama.
We nipe niondoke, si nimekuja nao, naomba niondoke nao.
Mama, ili panga ni hatari sana ili.
Atakuletea Juma.
Ili panga ni hatari. Nitakuletea mimi nyumbani.
Tena wewe. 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 Wewe.
Nitakuletea nyumbani mama.
Halo. Yaani mama hapa umenituliza tu.
Baba mkwe.
Mama nikwambie kitu. Hapo umenituliza tu. Nilikuwa na hasira, ningempiga ngumi kila kishtuka, kila kitembea kishtuka najua ngumi hii hapa. Ana bahati.
Kumbe Hadija unapiga bwana.
Yaani ningempiga ngumi ule kila kitembea nashtuka najua ngumi hii hapa.
Baba mkwe. Baba mkwe kaa hapa. Kaa hapa.
Kaa baba.
Kati.
Kaa baba.
Baba.
Kaa kipenzi.
Leo.
Kaa. Haya mama kaa kule. Kaa.
Cheza basha leo.
Kaa kule.
Yaani jana tulimpeleka kama geresha.
Niambie kipenzi changu mwana.
Cheza basha.
Ah, yule bwana usinione wewe, usione mimi niko mpole vile.
Akaingia kinga akakupokea.
Ngoja mpiga huo.
Wewe mimi nilikuwa na hasira ni ngumi yangu hii moja, kila kitembea kishtuka ngumi hii hapa.
Oh, mjua wewe.
Kanipiga bapa lake.
Yule ana bahati.
Lile bapa alionipiga lile la panga.
Mamangu umeogopa kumbe, umeogopa mamangu eh.
Lakini mi hata nifanyiwe nini, lakini tushapata hii issue.
Nipe basi baba.
Ngoja nini kupe nini?
Tu.
Sasa utaki nayo tena?
Acha mapepe sasa.
Mbona usingeondoka na mama yako hapa?
Mzigo si hapa na wewe na.
Na nipe.
Shungulia pambe.
Sijasoma kabisa, nijue original fake.
Achana nayo, tutasoma baadaye.
Sasa sikia sasa mamko wapo mamko ngoja sasa.
Nipe niushike. Mimi nishapata paka wanunuzi.
Sasa mamko huyu mamko sikiza.
Sasa unampa huyo? Unajichanganya au vipi?
Adija, wataka unisinime, mimi si ndo
Ngoja huyu mamko sikia sasa. Huyu tunaweka ndani.
Anakupa wewe kivipi yani?
mama. Mimi si ndo mama.
Kwa mfano nitakiwa nipe mimi afu mimi ndo nikabidhiwe vipi? Tunaweza tugombane wenyewe kwa wenyewe kabla eh? Maana ni hati tu, bado hela hapa.
Hadija mwana.
Wewe unazingua mama. Oh, haya.
Hai Juma basi mpe mpege.
Hey. Baba.
Chumbani kwetu, kwa chumbani kwetu. Kuna chumbani kwetu, chumbani kwetu. Mamko vipi?
Baba mkwe. Yaani baba mkwe wewe.
Fresh.
Jamani, naona raha.
Vipi? Fresh.
Jota la
Kupendwa ndio huku, kupendwa
Pepe basi kidogo
Adija
kuheshimiwa na kupepea
nipepe.
mpepea.
baby.
Nipepe kidogo.
Mwandishi. Kumbe ulikuwa kaja na ujio mzuri, mimi nilikuwa nakukataa pale nikawa najifanya
Pambe. Haya, asante. Asante mume wangu kipenzi.
Alafu mwandishi kaja naye mama pale.
Hapo sasa.
huyu na anaweza akawa kaja naye.
Maka naingia mimi tu dakika mbili ni mama huyo. Muulize mwandishi.
Nikwambie kitu, alikuwa yuko, yani wewe hujaangalia nyuma ungemkuta.
We kaka, umekuja naye au?
Lakini mimi nachokushukuru mume wangu kipenzi.
Ungejificha njiani.
Umetimiza ile ahadi yetu. Yaani nitazidi kukupenda milele daima.
Amina. Jamani, ndoa yenu idumu.
Sasa kesho mamko fanya hivyo basi bana, jamaa waite kabisa waje hapa tuuze mambo basi.
Misha kwa dondada jamani. Yaani hapa ni simu moja tu anakuja, mambo yanaisha.
Ndio nimefika mimi hapa.
Yaani baba, hebu mpepee jamani, nyumba si ipo.
Nishafukuzwa kule.
Si jana tulikupeleka tu pale. Akajiona kapata, tukatuona sisi tumeteseka, kumbe tuko tuna jambo letu. Alikuwa hajatujua. Yaani wewe mkwe wangu sio hata nikupikie nini leo.
Mama bata yule mkubwa.
Adija bata. Achinjwe.
Wani kuna bata wani kweli.
Wako wa kutosha.
Achinjwe.
Chinjeni mmoja, chinjeni mmoja.
Baba
Achinjwe.
Chinjeni mmoja.
mkwe.
Choo kimeshadekewa lakini.
Te Mungu. Anadeki vipi choo? Unamwona mdekiaje choo?
Baba mkwe.
Mbea.
Acha unafiki.
Asante.
Chooni Adija
Nakushukuru.
Tunze.
kashadeki, kashafanya usafi.
Naitunza. Ui.
Adi.
Juma mnamfukuza lini Hadija?
Afukuzwi. Huyu afukuzwi, anafukuzwaje sasa kwa mfano? Yaani tuna anakula, ata enjoy.
Baba mkwe. Nishakuwa doni dada jamani.
Nguo zako zingine zile nitakufulia baadaye.
Don dada. Naogopa jamani mtaani nichukua Adija.
Mama mimi mwenzangu mimi nataka nikapike. Mgeni kaja mama.
Ngoja kwanza mama Hadija. Kwa hiyo hapo maana yake ukiwa dondada unakuwa unafanya nini?
Oh, jamani mimi nitakuwa na mijihela.
Miji hela wafanyia nini?
Mijihela hiyo nitakuwa na ngome nikikaa hivi. Sitaki kipepeo. Nachukua za 10,000 10,000 kama laki. Nakuwa najifanya hivi.
We.
Nyingine najibandika kufutia majasho.
Wewe kwa hela zangu mimi.
Babangu.
Dondada.
Yaani hapa si za kujipepea tu hiyo, kujifutia majasho kama 50,000 ya kujifutia majasho.
Laki ndogo naye mamko naye.
Alafu hapa nakaa na kifuko. Nataka kiwe hata milioni kama 8 hivi. Yaani nikifika pale kwa naniliu. Pale kwetu kwa nani, madam nani anaitwa Jackie au Jessica. Jessica. Yaani nachomoa.
Tena mama mko hujafanya birthday umri wako huu. Na mzigo unaingia.
Sasa mko naye.
Wewe.
Adija, Adija, Adija.
Wewe. Na hii hati tu. Hii ni hati. Je, hela.
Ani mwanangu ana tamaa huyu.
Oye, mnazingua eh?
Adija una tamaa wewe.
Unazingua Juma eh?
Ah, na wivu naye.
Sasa basi sijafanya. Ndio mkwe wangu ananielekeza.
Sasa anakupangiaje wewe kaba yangu mimi?
Na anakushika kichwani.
Na anakushika hadi kichwa kweli? Hivi Juma kweli uko sawa? Ndaga hili sasa hivi ndakimbia mbio kaa kichako Mama Latifa
Basi bwana, basi.
We Adija, katika siku ambazo leo utajua kama mama yako.
nikamrudishie. Nengenekeni tu. Unajua kabisa tunamdhulumu mtu haki yake hapa, afu mnanengeneka hapa.
Basi ni bwana basi.
Shauri zenu.
Unampenda sana mkwe wako. Eh?
Alipenda.
Umpendi? Mbona unamsonya sasa?
Ah, unasonya tena? Ah, ngoja nichukue bahasha yangu.
Baba mkwe.
Uchukue unapata. Ikifika hapa imeisha. Yaani wala umepeleka kwa mganga tarudi.
Ngoja nichukue bahasha yangu. Nichukue bahasha yangu sasa.
Baba mkwe anacheka.
Nichukue bahasha yangu.
Yaani hata
Hapo kwa acha nifanye basi. Ah, basi jamani.
Oi baba mkwe au ni nani?
Chizi ya hela hizi.
Juma ndo unadhulumika hivi ndugu yangu.
Maneno ya mkosaji wewe una wivu na lote ni.
Hebu mpe mapande yake.
Kichwa kaboneti.
Lakini bwana kikubwa tuongee, tumefurahi kikweli, hakuna siku ilionifurahisha kama leo.
Yaani leo katika jamani,
Kama leo.
Nakushukuru sana mume wangu.
leo Juma.
Leo nimekuwa kidume.
Yaani wewe ndo baba mkwe katika mababa mkwe alikuwa anawataka duniani.
Nimefanya kweli.
Wewe ndo namba moja.
Na mimi katika mama mko na nawapenda mwenye mbinu nzuri zile. Mbinu zimenyoka ni wewe Mama Adija. Kwa Mama Adija.
Aja. Mama Adija.
Wewe unamkosea yule.
Nachukua bahasha
Adija,
Acha
ndo kwa mamangu yani.
Adija.
sikiliza nikwambie, sio sana hii bahasha ndio umeshafaulu kila kitu.
Adija.
Umenielewa?
Adija.
Asawe nengeneka ndo utazijua rangi zangu Juma.
Adija, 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 Adija.
Endelea kunikera. Hii ni mradi naye mimi. Nitauza taki mpango wangu.
Wiwi. Adija, mwache hata anishike hata hizi nywele.
Nitatafuta mteja kimya kimya.
Adija, mwache anishike hata nywele. Kwa siku ya leo mwanangu nina furaha.
Haiwezekani.
Yaani baba mkwe natamani nikubebe mgongoni jamani.
Na basi jone. Hata unibeba kweli.
Yaani baba mkwe. Hey, naogopa jamani.
Nikija kubadilika msinione mbaya. Naweza nikatafuta mteja kimya kimya na nikauza kwa sababu najiamini hati zote ninazo mimi. Nengenekeni tu.
Basi. Chumbani tunaongea tukiwa wawili.
Ani kumbe wewe Adija kumbe mbabaifu sana kwenye hela jamani, sijategemea. Yaani hata hela hatujapata.
Hapo tu makaratasi hayo.
Unamuelewa?
Sasa mfano sasa ndo ongelea na mimi ndo nishatoa kopi hizo fake zingine. Zenye ziko huko nimezificha.
Acha tamaa. Ndio maana nikakwambia mwache hata baba mkwe.
Unajua kusoma?
Hata baba mkwe leo. Nani mtangazaji?
Unajua kusoma mama, unajua kusoma kwanza?
Utupige picha leo na mkwe wangu jamani. Tukishare love.
Picha kesho nikishika ile mila hivi ile. Nakubandika hapa na hapa tunashika ile mila hivi ile. Alafu tupiga picha pamoja mnasemeje?
Afu nakaa hivi. Jamani.
Alafu naipost yangu.
Hicho tena, yani huko mtandaoni huko kwenye hizi picha za Adija nilizompost huko. Yaani ninavyokuambia. Umeona? Yaani huko nitaposti kama hivi Adija, nitapost.
Ndio mnamdhulumu Juma hivi.
Acha umbea na unafiki wako. Yaani ukaka ni mbea huyu. Ndio maana Mungu kamuumba mweusi.
Sasa unazulumu nini?
Angemuumba mweupe angetusumbua.
Unazulumu nini?
Angetusumbua sana, angekuwa kama mkoloni.
Si nyumba.
Hapa kuna nyumba tubeba nyumba sisi hapa.
Tu.
Hati hiyo tayari imeshaenda kwa Adija au unaona unayo wewe?
Ah, nimempa si mke wangu.
Mke wako ndo anakufukuza kesho.
Hawezi kunifukuza. Wewe unajua kesho wewe? Mbona kwa Mungu kesho, unajua kesho.
Anajua kesho yake.
Wewe Mungu.
Acha unafiki. Huo ni unafiki usiotakiwa. Kusababisha watoto usipikie bure, nisipikie watoto kwa sababu yako.
Huyu anaongea hivi, anataka hiyo hati nyinyi pole nikimbie nayo. Hapa nyinyi anataka nyinyi hawapendeni mtangazaji huyu. Anataka mimi nikasirike tu nichukue hati nikimbie ndogo nayo.
Hatupendi kweli. Hatupendi. Mimi na mwanangu.
Niwe malizeni maneno, mimi nashindwa kukausha mate. Nataka ili mate yangu kesho yakae akiba ya kuchambulia hela. Mnafikiri naongea nimenyamaza kimya hapa, mate yangu ya akiba ya kuchambulia hela.
Baba, leo twende wapi?
Kwa hiyo nyamaze.
Lejibata leo lazima tulichinje.
Kwani leo Jumaa ngapi leo?
Leo naona bwana Ijumaa Karim
Ijumaa leo kwa sababu na kila changu hapa kwa mfukoni tuenda leo hapo je.
biriani.
Kesho bidani jioni tuna kinkitio ile. Bendi toje kinkitio bendi wazee.
King T.
Sasa mimi nashangaa mke ni mimi wa kushauriana na hao.
Yeah.
Hao watakuja kulia hao wawili hawa. Mtaniona mimi mbaya.
Sasa Adija anatutisha.
Hapana, unaona.
Adija hela zinamchanganya mwana.
Sio hela.
Yaani mwanao kwenye.
Nashangaa mambo yote yapo
Adija leo
Kwani
kwako.
tucheke cheke.
huyu babake Mchaga nini?
Sijui wapi mmetaka kwenda wewe.
Bwana anapenda sana hela huyo.
Huyo babake Mzaramu piwa. Kiti hichi kitaniangusha. Afu alikuwa nimekuwekea wewe baba mkwe.
Nilianguke.
Sasa nimeanguka tena.
Hamna.
Cheka shika basha vizuri ni.
Anguke we. Akianguka huyu baba mkwe.
Shika vizuri bwana, sikapotea shauri lako.
Nashika.
Hela hizo ndio hela hizo. Soma karatasi hizo hela hizo.
Adija.
Kwa hiyo matumizi yake ni nini hizo mkishazipata?
Tutanue. Tuishi vizuri. Niite jina langu ninalotaka Don Dada.
Ikiwa na malkia wangu au princess.
Princess.
Princess mwanangu Khadija. Yaani nataka tuwe watu ambao tuna maisha yetu. Yaani baba mkwe anataka uwe ubadilike.
Awe handsome.
Yaani hiyo kala mkongo hiyo. Yaani baba mkwe unabidi Wakongo si unajua wanapaka losheni
Tosheni afu nikana bleach.
na bleach.
Na wewe unataka uweke bleach.
Yaani tuweke bleach mimi na wewe baba mkwe kama Khadija.
Nika bleach afu nenda kula puleti moja huku. Uongo.
Afu na kamba shingoni.
Kama shingoni kidogo.
Muongee yote mkumbuke birthday yangu.
Kisa umesikia mimi nataka nikufanyia birthday huko kwenye nini leo Msondo Ngoma leo Ijumaa.
Basi tuko.
Mpenzi mtazamaji, kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea huku na sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unayapata yote. Kama tembea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.